Mara baada ya kuanza safari kutoka pale Dar es Salaam, hatimaye kikosi chetu kimewasili salama usalimini hapa Mbeya, na moja kwa moja mara baada ya kumaliza taratibu zote za uwanja wa ndege pale Songwe, kikosi kimefika hotelini na tayari wachezaji wamepata chakula cha usiku na kila mmoja amekwenda kwenye chumba chake kwa ajili ya kupumzika kabla ya kusubiri ratiba ya kesho itazungumza nini na itasemaje ili kuweza kufata. Na kesho kutwa tutakuwa na mchezo muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara hapa Mbeya dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao kikosi chetu inahitaji zaidi point 3 na naamini itakuwa hivyo. Lakini pia katika msafara huu ambao ulitoka Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya uliongozwa na meneja wa kikosi chetu Michael Igendia. Yeye atatuambia tulikuwa na siku ndefu pale Dar es Salaam, tulifanya mazoezi asubuhi, wachezaji walikwenda kambini mchana, lakini pia jioni wakaanza safari mpaka tunawasili hapa Mbeya. Manager, habari?
Nzuri.
Safi, unaendeleaje?
Yeah, I'm good. Everything is good. Thank you.
Hebu niambie unajisikiaje kwa mara ya kwanza huko Mbeya leo na jacket nini, mazingira tofauti, hali ya hewa tofauti na ulivyozoea Dar es Salaam?
For me, it's good. It's like Nairobi, and I like the cold.
Yeah. Ah, it's good.
So for me, the colder it is, the better. I enjoy the cold. It's nice for a change to have cooler weather because Dar es Salaam is warm.
What's good. Manager, hebu tueleze, tulikuwa na siku ndefu leo Dar es Salaam pale, wachezaji walikutana asubuhi kwa maana ratiba ilikuwa inaonyesha hivyo, wakafanya mazoezi, wakaenda kambini, jioni wakajiandaa kwa ajili ya kuanza safari.
Yeah, of course, it's been a long day. We trained in the morning, had a good session with the team. After that, the players had time to rest in the camp. We had lunch, and then in the afternoon we started our journey to the airport, and then from the airport we flew here to Mbeya. So it's been a long day, but I think it's also important that we've come one day early. Tomorrow we'll have plenty of time to rest, and then in the afternoon we'll have a training session, our last session before our game against Tanzania Prisons on Thursday. But it's good. We are happy with the preparations, with the program, with the schedule, and the players will be ready for a good match on Thursday.
How was the trip Dar es Salaam to here?
Everything went well. It's a short flight, so you don't spend much time in there. It's more about the logistics getting to the airport, especially in Dar, because of the traffic. But once in the air, it's very quick, and also on this side, everything has gone fast. So I think the trip has been good, not too long, and we are ready now for rest, and we look forward to tomorrow and then for match on Thursday.
Condition about all player came here.
Yeah, all the players good. I think it's more or less the same squad we had available for our match against Power Dynamos on Sunday. So everyone is good. Everyone is looking fit, and we are very positive about the match that's coming up.
Thank you, manager.
Thank you. Have a good night.
Thank you. Huyo ni meneja wa kikosi chetu Michael Gendia, yeye akitueleza namna ambavyo ratiba ya siku ilikuwa. Wachezaji walikutana asubuhi wakafanya mazoezi kabla ya kwenda kempu, wakapumzika, lakini baadaye jioni wakajiandaa kwa ajili ya kuanza safari ya kuja hapa jijini Mbeya. Lakini pia amezungumza safari, akizungumza kwamba safari ni nzuri, kila mchezaji alikuwa vizuri ndani ya safari hiyo. Lakini pia amezungumza wachezaji wote ambao wamesafiri na timu kufika hapa Mbeya wako vizuri kiafya, kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya ratiba ya kesho kufanya mazoezi, kwa maana asubuhi watu watapumzika, lakini jioni watafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao utacheza kesho kutwa. Lakini pia alizungumzia mwanzoni hali ya hewa jijini Mbeya kwa sababu ni tofauti kabisa na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Hapa Mbeya kuna kaupepo na ubaridi baridi tofauti na Dar es Salaam. Akazungumza kwamba ni hali ya hewa nzuri, lakini kwa upande wake inamvutia kwa sababu hali ya hewa ya hapa inafanana na hali ya hewa ya Nairobi. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo meneja wetu amezungumza, lakini pia kikubwa ambacho sisi tunaamini na ambacho sisi tunakitamani kuona kitatokea kwa upande wetu ambao tumefika hapa Mbeya ni kukusanya alama hizi tatu ambazo zimetuleta hapa dhidi ya Tanzania Prison, na naamini itakuwa. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Tobias Sebastian, asante.